E bwana, leo ndo ile siku ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria kwa hamu, siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019, siku ya Wasafi Festival. Hii siku bwana imekuwa ni ya kipekee mpaka watu wamegeuza jina, inaitwa ni Wasafi Festival Day. Sasa hii siku bwana imekuwa ni siku fulani hivi ambayo ina mauzauza, siku fulani hivi ambayo ina maajabu, siku fulani hivi ambayo ina mambo mengi sana. Nikusanue kwamba bwana, katika maeneo mengi ya Dar es Salaam leo mvua imeonekana kutanda sana na mvua imeonekana kunyesha sana, lakini cha ajabu kwenye eneo la tukio ambalo sisi tupo mvua hakuna kabisa. Watu nimepita kule kwenye kurasa zao za Instagram, design kama wanabishana sana kwamba uchawi upo wa kutosha, kwa sababu Diamond Platnumz kwenye eneo lake la tukio Posta Kijitonyama kunaonekana kabisa ni pakavu, jua linawaka la hatari, lakini maeneo mengine ya Dar es Salaam design kama mvua inanyesha tena kubwa ya ajabu na mawingu yametanda sana. Watu wengi sana wameweza kusema kwamba katika swala zima la uchawi basi Diamond Platnumz analoga sana. Watu wengine pia wakasema kwamba design kama ile mvua ambayo bwana inanyesha nyesha katika maeneo tofauti tofauti, design kama inaletwa na Alikiba, kwa sababu Alikiba design kama anamvimbia au hataki Diamond Platnumz aweze kuperform kwenye Wasafi Festival. Nikusanue kwamba baada ya hii mvua kuonekana kwamba kutanda sana kwenye maeneo tofauti tofauti hapa Dar es Salaam, watu wakashikwa bumbuazi kwamba mbona kuna vipindi hapa vitenda kuahirishwa, kwa sababu vipindi tuliambiwa vinaanzia saa 1 za asubuhi mpaka saa 6 za usiku. Vipindi vipo ni vingi sana. Kuna kipindi cha watangazaji, kipindi cha waimbaji, kipindi cha sijui maproducer, mapresenter, wanani. Of course mambo ni mengi sana ambayo yatakuwepo pale. Bado kuna uchezaji wa mpira. Kwa design kama hii mvua bwana, baada ya kuonekana kwamba imetanda sana kwenye maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, watu wakasema kwamba design kama Alikiba, King Kiba pamoja na Harmonize wameshirikiana kuloga mvua iweze kunyesha ili watu wasiweze kuperform kwenye hiyo Wasafi Festival. Mambo ni mengi sana ambayo yameendelea, lakini nikuzanue kwamba ratiba haijabadilika, maana hapa katika eneo la tukio mimi nipo na nikwambie kwamba mvua haijanyesha kabisa. Kwa mjadala ambao umezuka kwenye mtandao wa Instagram ni kwamba Alikiba anaonekana kwamba anamtafuta tafuta, anamnyemelea Diamond Platnumz kwa kuleta bonge la mvua bwana, ili asiweze kuperform katika Wasafi Festival. Hili tukio pia limeweza kuunganishwa na ule ujumbe ambao Alikiba aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba design kama ukiendelea kumchokonoa Diamond Platnumz atakuwekea mambo yako uchi, alafu watu hata watakuja kwenye hilo tamasha lako la Wasafi Festival. Kwa hiyo kama design kama Diamond hajataka kumchokonoa, lakini sasa anahakikisha kwamba watu kutokuja kwenye Wasafi Festival, design kama huo msemo unaenda kutimia kwa kuleta bonge la mvua. Lakini Diamond Platnumz watu wanasema kwamba mbona Diamond Platnumz bana ni mtu fulani hivi wa Kigoma huko, kwa akimpigia yule mganga wake wa Kigoma design kama atafanya tu mambo. Na kweli bwana ndio kilichotokea, kwa sababu katika eneo la tukio hakuna mvua hata kidogo. Mimi kazi yangu nishakwambia ni kukusogezea tu kila kitu ambacho kimeendelea kutrend. Kwa sasa hivi kitu ambacho kimeendelea kutrend ndio hicho kwamba katika eneo la tukio hakuna mvua. Je, mvua imeenda wapi? Nani kaikwamisha mvua isije kwenye eneo la tukio? Watu wakasema bwana uchawi upo. Kama ulikuwa uamini kwamba uchawi upo, basi ndio nakusanua kwamba watu wanasema kwamba uchawi upo kutokana na hili tukio ambalo leo limetokea. Endelea kusubscribe katika channel yetu. Mimi nipo katika eneo la tukio, nitakuwa na kujuza kile kitu ambacho kimeendelea. Muda si mrefu tutaenda live. Cha msingi tu turn on the notification kwa kubonyeza button ya neno subscribe, alafu kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila kitu ambacho kitajiri. Bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia, maana kwa sasa hivi niko busy sana, au sio?